Timu mbili ambazo zimetifuana vumbi katika uga huu wa shule ya upili ya Maziwani. Kuna timu ya Mkondoni na timu ya Alfauz. Tutaweza kumhoji captain na kujua yale yaliyokuwa katika timu ya leo. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Tuambie majina yako kamili mwanzo.
Jina langu naitwa Nelson Mandela Mani.
Nelson Mandela. Tuambie timu ya leo ilikuwa vipi? Je, imekuwa kama ulivyotarajia ama ilikuwa vipi?
Oh, kwa kweli mchezo wa leo ulikuwa mzuri na kiwango cha nimeperform sikuwa natarajia kwamba nitaweza perform vile, sababu nilikuwa na matumaini kwamba nitaperform zaidi ya hivyo, sababu nikiangalia mchezo wenyewe kwa jedwali Alfauz kwa wako chini yetu sana, na hivyo basi kulingana na mchezo wao wamecheza hapa leo wamejitahidi, lakini si ile nilikuwa natarajia. Hivyo basi bao mbili zilifunga sioni kama ilikuwa ni standard yangu. Kwa hivyo najitahidi kwamba next game nita improve kushinda hivi.
Labda tuambie changamoto ambazo kwamba umekumbana nazo mkicheza na timu ya Alfauz zilikuwa zipi? Baadhi ya changamoto tuambie mbili tatu.
Changamoto tulizopata ni kama kusema kweli wakati tumeingia hapa hatukuwa tumejitayarisha sana ma warm up. Hivyo sasa tukiingia kwa kiwanja hatukuwa kule mshikamano sana. Hivyo basi kutupelekea kwa kiasi kwamba hatukuweza kwamba kuonana ile kipindi cha kwanza. Hivyo basi kutuletea matokeo duni. Tukapata ile bao moja, lakini tukiingia kipindi cha pili tumejicompose, pressure ilikuwa juu sana upande wa Alfauz, lakini pia tumewa contain mpaka mwisho siku wakaingia.
Na labda neno la mwisho utamwambia vipi yule mchezaji chipukizi wa mchezo huu wa kabumbu, utamwambiaje neno la mwisho ama ushauri?
Kushauri vijana chipukizi ni kwamba wapende soka na wajitokeze. Siri ya game ni mazoezi. Akipenda mazoezi na kuangalia akuwe na mentor wake kwa kiwanja, aidha iwe ni mpira wa uzunguni ama ni mpira wa hapa Kenya, akuwe na mentor wake kila mahali. Hata akienda kuangalia mpira, ajua anaangalia naye na ile role yake anacheza vipi, ili mwisho wa siku aweze kuperform kulingana na yale matarajio yake.
Shukran sana kwa wakati wako ndugu mpenzi mtazamaji. Alikuwa ni Harrison, tumekuwa naye na ametuambia baadhi ya changamoto ambazo kwamba Nelson, kunradhi, alikuwa jina lake ni Nelson, ametuambia baadhi ya changamoto walizokumbana nazo katika timu ya leo akicheza na Alfauz.
Nelson.
Basi moja kwa moja tutaenda kumhoji kocha wa timu hii ya Mkondoni. Ndugu mpenzi mtazamaji, tumempata kocha wa Mkondoni na atatuambia majina yake kamili na pia atatuambia yale yaliyokuwa katika timu ya leo. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Majina yako kamili, labda mtazamaji pia kujue.
Majina yangu kamili najulikana kama McDonald Katoi, lakini lenye limezoeleka najulikana kama Katoi.
Ningekuomba kidogo sauti kidogo ya juu. Majina yako tafadhali.
McDonald Charo Katoi.
McDonald Charo Katoi.
Charo Katoi.
Labda utatuambia matarajio yako jinsi ulivyoandaa wachezaji wako hawa wa timu ya Mkondoni. Je, wamecheza kama ulivyotarajia ama ilikuwa vipi?
Kusema kweli kiwango chao cha leo kimeenda chini sana. Hawakucheza ile standard yenye najua. But tumejikaza. Nimeng'ang'ana sana. Mwanzo nilikuwa sitarajii kama ataupata ushindi. Hawa jamaa wanacheza vizuri, pasi zao ni nzuri, hawa Alfauz. Lakini mwisho wa siku ushindi tumepata, nasema alhamdulillah.
Sawa sawa. Shukran sana. Labda neno la mwisho utawaambia vipi timu ya Alfauz ambao kwamba ndiko mkicheza nao? Utawaambia nini lolote la mwisho?
Mi langu la mwisho lenye naweza waambia ni waingie zoezi na wasicheze pasi nyingi. Unajua ukicheza pasi nyingi ni nzuri, utang'ara kwa game, lakini chenye tunataka nini? Ushindi.
Ushindi ndio.
Sasa ukicheza moja mbili tatu, angalia lango, hiyo itatupeleka mbali. Niangalia timu yangu leo, wingers hazikuwa zote kamili, lakini zingekuwa zote full, kwa hakika ushindi ungekuwa kubwa sana. Ningepata kama bao 4 ama 3 kuendelea, lakini nashukuru na chenye nimepata, nasema asante.
Shukran sana kwa wakati wako. Ndugu mpenzi mtazamaji, alikuwa ni McDonald, jina lenyewe linaonekana la kizungu, lakini tumezungumza naye, tumeweza kujua yaliyokuwa katika timu ya leo wakicheza na Alfauz katika uga huu wa shule ya upili ya Maziwani. Basi tutakomea hapo, lakini tutaenda ule upande wa pili wa Alfauz tuweze kujua upande wa captain na kocha ili kujua yaliyokuwa katika timu ya leo. Usiende mbali mpenzi mtazamaji. Baada ya kutoka ule upande wa Mkondoni, tunaye captain wa timu hii ya Alfauz, atatuambia majina yake kamili na pia tusikie yale aliyoyaona katika timu ya leo. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Sauti kidogo ili mtazamaji naye pia azidi kusikia pale.
Poa.
Majina yako kamili labda kwa faida ya mtazamaji.
Kwa majina naitwa Feruzi Mwema Masha.
Feruzi Mwema Masha, wewe ni cheo chako katika hii timu ni cheo gani ama cheo chako ni kipi?
Mimi ni kama captain kwenye hii timu ya Alfauz.
Ndio. Labda kama captain Feruzi utatuambia matarajio yako jinsi ambavyo ulivyotarajia kabla ya kucheza timu hii na kucheza na Mkondoni. Je, ni vile ilivyokuwa ama ilikuwa tofauti? Labda utuambie kiufupi.
Yaani matarajio kwenye hii game hii ilikuwa ni 100% twashinda hii game. Lakini najua game of chance nayo imekataa kama imekataa imekataa, lakini kama umeangalia hii game first half boli tulikuwa nayo sisi, yani chances kama zote, yani mastriker wetu wamepata, lakini hawakujaribu kuona lango. Lakini hii game nzima yani tumewalemea jamaa.
Na mlipata ngapi? Labda nyinyi timu ya Alfauz mlipata ngapi na wale Mkondoni walipata ngapi?
Wale walituzidi, walitufunga mbili, sisi tukawafunga moja.
Kafunga moja. Ndio, labda utuambie baadhi ya changamoto ambazo mlikumbana nazo katika timu hii yenu Alfauz mkicheza na ya Mkondoni.
Changamoto zetu sisi ilikuwa ni ufungaji kule mbele. Walikuwa wanakosa kuelewana, lakini wangelielewana tungeliwafunga zaidi ya mabao 5.
Ndio. Je, labda waweza kusema unaamini kwamba labda ni kwa sababu ya mazoezi hamuna ama ni lipi ambalo limewapelekea mpaka mkashindwa kwenye hii timu mkicheza na Mkondoni?
Jua shida kubwa ni hao mazoezi, shida kubwa. Maana wengine wanasema wako makazini, wengine wako kwenye shughuli zao, sasa kupatikana ni vigumu.
Ndio. Labda neno lako la mwisho utamwambia nini yule ambaye kwamba anainukia kucheza huu mchezo wa kabumbu, huu mchezo wa mpira wa miguu?
Huu mchezo usife moyo, kufungwa ni kawaida. Na usife moyo, endelea kucheza, leo utafungwa, kesho utashinda.
Shukran sana ndugu mpenzi mtazamaji, alikuwa ni Captain Feruz. Shukran sana kwa wakati wako, na tumeweza kusikia baadhi ya mambo ambayo walikuwa wakicheza na hii timu ya Mkondoni. Shukran sana kwa wakati wako. Sasa tutamsikia kocha wa timu hii ya Alfauz ambaye kwamba tutamsikia majina yake na tutatuambia majina yake kamili na yaliyomo ama matarajio yake yalikuwa ni yapi katika timu hii ya Alfauz wakicheza na Mkondoni. Baada ya kumhoji captain wa timu hii ya Alfauz, tumempata kocha ambaye tutamhoji baadhi ya maswali kujua yaliokuwa katika timu ya leo wakicheza katika huu uga wa shule ya upili hii ya Maziwani. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Sauti kidogo ili mtazamaji pia akusikie.
Safi kabisa.
Labda majina yako kamili kwa faida ya mtazamaji.
Mimi naitwa Samson Kadenge, ni coach wa Alfauz.
Naam. Labda tuambie timu ya leo mkicheza na timu ile ya Mkondoni, matarajio yako jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia, je, ilikuwa ni hivyo ama ilikuwa tofauti?
Haikuwa venye nilikuwa natarajia kwa sababu Mkondoni amefunga, lakini timu yangu si mbaya vile, isipokuwa kuna shida moja kidogo ni lazima turekebishe, kwa sababu forward yangu iko weak. So nimepata nafasi zenye nimepoteza, lakini Mkondoni amenifunga. Kwa hivyo Mkondoni ni kuwatakia tu wazidi hivyo hivyo, sisi pia tutaendelea na mazoezi, wakati mwingine tutarekebisha.
Ndio. Labda unaweza kutuambia baadhi ya changamoto kama wewe kocha ulizoziona ulipokuwa unaangalia mpira huu, zilikuwa vipi baadhi ya changamoto?
Kuhusu changamoto hazikuwa mbaya vile, kwa sababu kikosi changu nilileta kile ambacho nilikuwa nakiamini. Kwa hivyo ni game of chance. Sometimes pia inakuwa hivyo, unaweza ukazidiwa na unaweza pia ukawin. Kwa hivyo Mkondoni sio wabaya vile.
Labda neno la mwisho ambalo utawaambia hii timu ya Mkondoni, neno lolote la mwisho utawaambia nini?
Mkondoni ni wazuri na pia kwenye position ambao wako si mbaya vile. Kwa hivyo ni kuwa wazidi kuongeza bidii, wana uwezo hata wa kushinda hii ligi.
Shukran sana kwa wakati wako ndugu mpenzi mtazamaji, alikuwa ni kocha Samson na tumeweza kujua yaliyokuwa katika upande huu wa Alfauz. Basi shukran sana ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau tu kusubscribe.